Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni baada ya kumalizika kikao cha ndani cha viongozi wa vikundi vya polisi jamii na kubainika kuwepo kwa polisi jamii wanaovujisha siri kwa wahalifu.
Kwa popote ambapo kuna ulinzi shirikishi, lazima uratibu wa vikundi hivi uwe ni jambo la msingi sana, kwamba lazima watu ambao wamejitolea wachujwe, wachunguzwe na wafahamike, kuanzia maadili yao, historia zao, tabia zao, hulka zao, matendo yao. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye anasema yeye ni anataka kushirikiana na jeshi la polisi kufichua uhalifu na kuchukulia hatua uhalifu, lakini mwenyewe anakuwa ni rafiki wa uhalifu.
Akizungumza wakati wa kikao hicho, mkuu wa polisi jamii visiwani Zanzibar ACP Emmanuel ametoa wito kwa wahalifu kuachana na uhalifu, huku akisisitiza azma ya jeshi kuwafikia popote pale walipo.
Wahalifu walikuwa wanafanya uhalifu au wanaendelea kufanya, natoa wito kwamba waache kutenda mambo ya uhalifu, kwa sababu pamoja na kwamba jeshi la polisi tuko wachache, lakini jamii pia inatunga mkono. Kila mahala penye uhalifu na wahalifu watafikiwa. Mpango wa polisi jamii ni katika kila shehia kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi, watasajiliwa, watapata mafunzo, na kwa hivi kila unapotendeka uhalifu katika kona yoyote ya eneo utafahamika na watakamatwa na watafikishwa katika mkondo wa sheria.
Wakizungumza kwa wakati tofauti, baadhi ya polisi jamii waliofika kwenye kikao hicho wameiomba serikali wapatie vifaa pamoja na mafunzo ya kukabiliana na uhalifu.
Serikali naomba watuwezeshe tu, waiwezeshe polisi jamii kama vile walivyotoa maoni yao kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wapatiwe vifaa, ifanywe ile selection ya watu ambao wataonekanwa wana matatizo watolewe.
Fanikio la kwanza kupata semina elekezi juu ya polisi jamii kuhusiana na mambo ya kufanya kazi, na tumefanya kazi, tumefanikiwa kuwakamata baadhi ya wananchi ambao waliokuwa wanahujumu sehemu mbalimbali za matukio, na hususan kama wale ambao tuliowakamata na mapanga pamoja na bangi.
Kutoka visiwani Zanzibar, Ali Rashid Juma, Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.